Tusimamie tu hapo kwa Fally Ipupa. Question yangu ni nani ni admin wa hii Pulse Live Kenya? Because hii ni kitu moja nasema tuko na shida sana kwa entertainment media Kenya. Mtu yote tu ako na akili akisikia hiyo ngoma wanasema ni ya Fally Ipupa ni AI. Hiyo si ngoma Fally Ipupa amefanya, ni AI. Yaani ukienda tu usikie hiyo ngoma, unajua hizi mapage kama mna handle entertainment, inafaa mtu anajua mziki ndo ana lead hiyo page. Hauwezi kuwa ngoma imeimbwa na AI unakuja unatuambia ni Fally Ipupa. Inamaanisha hata mjafanya investigations. Mkienda hata kwa page ya Fally Ipupa, Endeni kwa page ya Fally Ipupa, amepost kitu yote ya Raila. Yaani hizi mapage, hizi page za Kenya za ufedule ndo pia zinapoteza wasanii sana. Unajua hizi page za Kenya, nakwambia hii Kenya, hizi ma online, hizi online zimeangusha wasanii wengi, zimeua career mingi sana because ya kuchocha wasanii na kuweka wasanii pali wako na hawako. Sasa hii ni information ya uongo. Fally Ipupa anaweza imba ngoma akose kuweka kwa page yake. Huyo mtu kwanza anapost hiyo kitu ni mlezi. Mtu amefanya hiyo kitu ni mlezi. Because nyinyi kama online media mnafaa kupost vitu facts, vitu zina make sense. Endeni msikie hiyo ngoma ati Fally Ipupa. Unajua kama wewe ni mtu tu unajua muziki, haufai kugoja kuambiwa hii muziki imeimbwa na AI. Utajua ti hiyo ni sauti ya AI. Beats saa ingine inaweza kukuchanganya kama wewe si mtu unajua ngoma vizuri. Ukisikia beats zinaweza kukuchanganya. Beats zinakuchanganya. Lakini kama unajua mziki vizuri, ukisikia sauti utasema hiyo ni AI. Unaipata? Ukisikia tu sauti utajua hiyo ni AI. Sasa mimi nashangaa, eh? Nyinyi mnasema nyinyi ni online media. Yaani tuseme tu yani nyinyi ni watu. Yaani kukuwa na page kama hii na iko na hii following yote na mfanye investigations. Hadi kuna mahali mmesema Mbosso. Mbosso ameimbia Raila wapi? Mbosso ameimbia Raila wapi? Hata ukienda kwa page ya Mbosso. Diamond ameimbia Raila wapi? Hata ukienda kwa page ya Diamond. Unajua pia tusemee wale watu wameimbia Raila na wamepost. Ukienda hata kwa page ya Diamond, hao watu wanaweza imba ngoma hata wakose kupost. Hizi online media zingine ni za ufedule na washindanga nikiwaambia. Diamond ako busy anapost video zake huko za mavideo ngoma zake hizo za siku hizi hazisongi because ana produce na S2kizzy kila saa, sound zake zinajirudia. Kuna wakati ngoma za Diamond zilikuwa zinaingia Kenya, saa hii hata haziingii Kenya. Yaani nyi online media mmekuwa tu watu wa kifedule. Watu wa kifedule mbaya sana. Niko sure hao watu, mtu kama Diamond hata kupost nini, baba alimpost kwa stories. Hiyo ni kitu niko sure nayo. Hata kwa page yake hakuna pale amepost baba, ni kwa stories. Lakini online media mnakuanga lazy. Maadmin za hizi page wanakuanga watu moja wa lazy sana. Ati Diamond ameimbia baba wapi? Hiyo nyinyi mnasikia vitu za AI. Na imagine ni AI, hadi kuna zingine mtu ameandika hii ngoma imefanywa na AI. Hii ngoma imefanywa na AI. Yaani unajua hii imeandikwa hii ngoma imefanywa na AI. Lakini hata mfanyi background check kidogo mjue ni nini mnasema. Mnapostia watu information ya ufedule. Mbona mnafanya nini kwa entertainment, mnafanya kwa media ina deal na wasanii, lakini mtu anapost vitu hajui kitu yote juu ya mziki, hajui kitu yote ya usanii. Hata mwenye ile Nairobi Gossip ni artist, alikuwa anaimba kitambo, mziki ikamshinda pia. Nikisema watu wameshindwa na mziki, ni yeye artist mwenye alianzisha hiyo, ni artist walikuwa naimba pia, lakini ndio maana unaonaga yeye pia yeye analipwaga pake post ngoma za ufala huko, zinawambianga tu ni ukilipa ngoma yako inapostiwa. Si mshaona hizo headline anakuanga nazo ati sijui nani ametoa ngoma kali, lakini ukiangalia ni msanii wa ufala tu amelipa. Si watu wanaweza sema wako na standards, waseme okay, hii ngoma ni ya ufala, hii hatupost, hii ngoma si ya ufala, hii tunapost. Unanipata? Yani ni vitu mbili tofauti. Mi nashangaa na watu, yani nakaa hivi nashangaa Mbona mnidanganyia? Mimi nilikuwa naona hadi watu wananiambia ati oh, Fally Ipupa ametumia. Fally Ipupa ametuma rambirambi gani? Hata ya Vybz Kartel bana, afadhali kidogo. Fally Ipupa ametuma rambirambi gani? Rambirambi gani Fally Ipupa? Fally Ipupa ako huko France anafanya vitu zake na hizo show zake akitingisha kiuno. Mnakuja kuwekelea Fally Ipupa ati ametuma rambirambi bana. Jaribuni saa ingine mkisikia story mtu akona hiyo kazi na ni kazi rahisi tu. Sidhani kama yeye ndo editor. Ni kazi rahisi hata kama wewe ndo editor. Edit, fanya background check kidogo ndio upost kitu. Usirukie tu kupost vitu kifedule fedule. Hiyo inaonyesha vile kazi yenyu ni ya uamateur. Online media mnapoteza sana watu wengi na mnapoteza sana wasanii wengi. Because ya kukimbilia kimbilia hivi vitu vile mnakimbilia. Si mzuri, si mzuri. Sasa huyo msanii akikuja awasu, mnasema amefanya ngoma. Mwenye hata ameweka hiyo ngoma ameweka kwa page nyingine. Unajua hizi ni vitu zingine pia zinawachanganya. Huyo msanii nyinyi mmeandika haya, Fally Ipupa amefanya ngoma, amefanya ngoma wapi? Yaani unajua kuna wakati hii Pulse ilikuanga juu sana, kuna wakati Pulse ilikuanga Pulse, lakini imejireduce. Mnaona kwa nini ilipotea? Pulse ilipotea kwa nini? Juu ya ufedule kama hizi. Juu ya ufedule kama hizi. Pulse ilipotea juu ya ufedule kama hizi. Hiyo ndo kitu ilipotea. Mnakumbuka Pulse ikiwa Pulse, yani mlikuwa mnakimbia gazeti everything. Sasa mmeanza kupost tu vitu za ufala. Mnadanganya, mnatafuta content na baba. Because hakuna pali Fally Ipupa ameimba ngoma ya baba, hakuna pali nani Diamond ameimba ngoma ya baba. In fact, ni watu hata wakumpost kwa page. Unajua kuna tofauti ya mtu kukupost kwa page na stories. Hizo ni vitu mbili tofauti. Hawa ni watu hata wakumpost kwa page, waliweka kwa stories. Afadhali Vybz Kartel aliweka kwa page yake, ita live up forever. Vybz Kartel anatuheshimu kushinda hao. Wakati Magufuli alikufa, niliona wasanii wengi wa Kenya walimpost na ni poa. Kenya tuko na roho mzuri, sisi si kama hao. Lakini mimi na kitu nataka kusema watu wa Pulse, itakuwa best sometimes before mpost kitu fanyeni check. Sawa, before mpost kitu fanyeni check, mkuwe sure hii ni ukweli. Msipost tu kitu ndio numbers mpate likes. Hamna tofauti na watu wale upost vitu za ufedule.